Mradi wa maji wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 400 katika halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe huko mkoani Katavi umekamilika na ukitarajiwa kuondoa tatizo la ukosefu wa maji safi na salama kwa wakazi wa kata za Chamalendi na Mwamapuli. Mradi huo umezinduliwa na mkuu wa mkoa wa Katavi Juma Homera, kama anavyotueleza Kibada Ernest.
Kukamilika kwa mradi huo kutasaidia kwa njia moja ama nyingine kuwapunguzia shida ya maji waliokuwa wakiipata kina mama na watoto, na hapa wakatoa shukrani zao kwa serikali.
Shukuru Rais wa awamu ya tano Joseph Pombe Magufuli kwa kutufanyia hisani hiyo akina mama wa Chamalendi, kwani tulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji.
Tunamshukuru Rais wetu Magufuli, asanteni sana kututembelea kuja kutuzindulia mradi wetu wa maji.
Tusaidia hii kero ya maji imeisha hapa kijijini. Kwa hiyo kwa ujumla hatuna shida ya maji, wamama wote tutakuwa tunaenda kwenye maji.
Mkuu wa mkoa wa Katavi akiongea na wananchi muda mfupi baada ya kuzindua mradi huo, amewasisitiza kuutunza, kuulinda ili uweze kuwa endelevu, endelee kuwahudumia wananchi wa eneo hilo.
Mradi huu ni mzuri sana. Leo hii tumeufungua, tumejiridhisha nao. Ninachowaomba ndugu zangu wa Chamalendi, muhakikishe mradi huu mnautunza. Wale wachangiaji kwenye swala la maji kupitia kamati zenu, wekeni walinzi walinde huu mradi ili miundombinu isiweze kuibiwa, na atakayeiba miundombinu hiyo shughulikeni naye kwa kumchukulia hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria za nchi yetu.
Kibada Ernest Kibada, Azam News, Katavi.